Naye mkewe mkuu wa mawaziri Tessie Musalia amezindua mpango wa kutoa maji safi kupitia uchimbaji wa visima katika taasisi na maeneo yanayolengwa na jamii. Akizungumza baada ya kuzindua mpango huo katika chuo cha polisi cha Kiganjo, kaunti ya Nyeri, Tessie ambaye pia ni mwenyekiti wa shirika la Ushiriki Wema alisema mpango huo ni sehemu ya maono mapana yanayolenga uhifadhi wa mazingira, afya na usafi ili kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Tessie pia alisema mbali na kusaidia matumizi ya nyumbani, maji hayo yatatumika kukuza miti na kusaidia juhudi za upandaji miti. Shirika hilo tayari limepanda miti 11,000 ya kiasili na matunda kote nchini chini ya mpango wa kuzingatia mazingira yetu.
Project Ushiriki Wema, with the support of RFCG, is actively contributing to climate resilience by providing sustainable and localized water solutions. The boreholes will reduce dependency on external water supplies and mitigate the impact of water shortages caused by changing weather patterns.
As a college, we are inspired by your dedication and passion towards this project. With this landmark project going forward, the college plans to venture more into fruit tree planting.
By supporting this project, we are not just providing water, we are investing in health, security, and the well-being of our future generations. This collaboration is more than just corporate responsibility, it's a statement to the power of strategic partnerships.